Kuna charge sheet moja ya mwaka 2020 na nyingine ya mwaka 2021. Na katika charge sheet hizi ni kwamba sisi hoja yetu ilikuwa ni kwamba kosa la mteja wetu kulingana na charge sheet na maamuzi ya jaji ya Mahakama Kuu yalisema watu warudi mpaka pale ambapo walikuwa watu hawajafikia maafikiano au maridhiano au kufanya plea bargaining. Sasa unapofanya plea bargaining una presuppose uwepo wa charge sheet. Sasa charge sheet ipo ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021. Na charge sheet ile ina kosa lenye dhamana. Kwa hiyo tunaiambia mahakama mteja wetu apewe dhamana kwa sababu kosa lake linadhaminika. Wenzetu wanasema kwamba charge sheet ni ile nyingine kabla haijabadilika. Sasa sidhani, sisi tunaona sio sahihi. Ndio maana tumeeleza mahakama kwamba charge sheet iliyopo sahihi ni hii ya tarehe 27 Aprili mwaka 2021. Sio msingi wa kesi. Sisi tukisoma charge sheet hizo ni tuhuma zao tu, lakini hazina msingi kuhusiana na mteja wetu. Ni tuhuma kwa sababu hata ukijaribu kuziangalia zilivyokaa hazihusiani moja kwa moja na mteja wetu. Ni msingi wa kesi yao ambao wameiweka kwa sura hiyo, lakini licha kwamba ni economic, lakini yenye dhamana. Changamoto na ambalo tungejaribu kuwaomba wenzetu wa magereza kwamba unapomwona wakili, wakili sio mtuhumiwa. Wakili hana kesi, sisi ni maafisa wa mahakama. Na mara nyingi tunapenda kumaliza mambo pembeni kwa kuzungumza na wateja wetu ili kuiokolea muda mahakama, kwamba ninapofika ndani mahakamani moja kwa moja tuokoe muda wa hakimu au wa jaji. Lakini sasa wenzetu wa magereza wanapojitahidi ku militarize zile court process, wanaleta ugumu ambao kama mnavyoona sasa, hakimu ambaye ana majukumu mengi ya kufanya analazimika kuahirisha ili kutupa muda kufanya kazi. Watu ambao tumekaa hapa toka saa 3 asubuhi mpaka saa 10, watu wamewaweka watu kwenye chumba wataki tuzungumze nao, jambo ambalo kwanza lingeokoa muda wa mahakama, pili lingetupa nafasi ya haki kuendeshwa. Kwa hiyo tungejaribu kuonyesha tu mambo ya kisheria yahitaji msuli, nguvu wala bunduki. Yaani sheria ni swala tu la kuelewana, kila mtu kutekeleza wajibu wake. Wakili anapofika ili afanye kazi yake mapema, na anapofika mahakamani basi iwe rahisi, kwa sababu unamfuata mtu magereza, changamoto kumuona. Unamfuata mtu akiwa hapa, changamoto kumuona. Sasa namna hii leo mahakama imepoteza dakika 30 karibu kwa kutupa nafasi sisi ya kufanya kazi ambayo tungeweza kuifanya bila kubugdhi muda au wakati wa mahakama. Kwa hiyo niseme ukweli kwamba ni changamoto ambayo naiona ni changamoto ya jeshi la magereza. Waelewe tu kwamba tunapokuja mahakamani ni taratibu za kisheria. Hakuna mtuhumiwa ni mtuhumiwa tu, sio mhalifu, na wakili sio mhalifu. Wakili anapofika kutaka kumuona mtu au kujiandaa, jambo limejitokeza, nia yake ni kuokoa muda ili nikifika ndani ya mahakama nifanye kazi zinazohitaji maamuzi ya hakimu, sio mambo ya kuhitaji mazungumzo ya wakili na mteja. Unaenda kuomba mahakamani na unachukua muda wa hakimu, tunakuwa hatutendi haki. Ni uamuzi wa Mahakama Kuu ambao ulirudisha shauri hapa chini, na uliporudisha hapa shauri hapa chini, wakati amri ya kurudisha shauri inatolewa, mteja wetu akakamatwa akapelekwa mahabusu, na tulipojitahidi kufuatilia dhamana yake tulijibiwa kwa barua kwamba tusubiri, na wakaelekeza utaratibu ambao tulikubali, lakini baadhi ya masharti ya ule utaratibu tunafikiri sio sawa, lakini tuliona kwamba ni muafaka leo kwa sababu tuko mbele ya hakimu tu address yake ya mteja wetu.